Unajua bwana, wewe unataka kuletea habari za zamani. Kulikuwa kuna vitabu fulani zilikuwa zinaitwa hadithi za Buricheka. Ndio hizo unazotaka kuleta wewe, mambo ya kuchekesha chekesha, yani ucheshi ucheshi. Unaleta habari za ujinga ujinga bwana.
Ba mdogo,
Ah, usiniite ba mdogo bwana, usiniite ba mdogo.
naomba nisaidie baba. Mariam bado nampenda, naumia. Hebu jaribu kufikiria, jaribu kuvaa viatu vyangu.
Hapo hapo, hapo hapo subiri. Maana yake ukiniambia mimi ni viatu vyako ni kwamba mimi nimpende Mariam. Yaani leo hii mimi na utu uzima nilokuwa nao nitembee na Mariam ambaye ni mwanangu, si ndo maana yake?
Hapana ba mdogo, naumia na yote kwa sababu namuhitaji Mariam.
Wewe naona kilichokuchanganya ni yale mambo ya kukwambia si mimi ni mkwe rafiki. Urafiki aliuleta Mariam. Mariam mwenyewe hakutaki. Sasa kitu gani bwana? Hebu acha mambo ya kijinga.
Nahitaji msaada wako ba mdogo. Na mbaya zaidi sijui tatizo ni nini. Kuna wakati nahisi kama ananitania.
Nikuulize kitu kimoja. Kati ya mimi na Mariam wanaolewa nani?
Ni yeye Mariam.
Sasa kwa nini unakuja kunitukana bwana? Kwa nini unakuja kunitukana? Anaolewa unamjua. Kwa nini usizungumza habari hizo na anaolewa bwana? Eh bwana, sikia nikwambie bwana. Mariam ndo alikuleta hapa, mlikutana mitaani huko mkatongozana mkakubaliana, akaja kuniambia kwamba huyu mwanao na mimi nakuita mwanangu. Leo hii Mariam hakutaki. Basi bwana, endelea na mambo yako bwana. Lazima uelewe bwana. Baba mkwe ni rafiki tu, rafiki wa muda. Umeelewa bwana? Kuendelea na shughuli zako bwana. Acha kujilizaliza mambo ya kuja kuja hapa kuleta leta tamaa kwa sababu na maisha mazuri na nyumba ina tiles na gypsum, single ya gypsum. Usio bwana nataka niweke madirisha ya aluminium kwa taarifa yako. Ah, kaendelee na shughuli zako bwana. Mimi sitaki mambo ya kwa zahama. Ulikuja hapo unajifanya mtu wa dini, umevaa barakashea kumbe umenywa kiduku. Nilikuwa nakuangalia tu nikaona wewe unaniletea maigizo. Si wenyewe waigizaji kitambo bwana. Mimi nishaigiza sana zamani. Mnazi mmoja kwenye mathieta yale ya vyama yale tulikuwa tunaigiza mle. Sasa ukileta habari zako za maigizo maigizo bwana sitaki bwana. Ushaambiwa utaku utaku, ondoka zako bwana. Mariam hakutaki, endelea na shughuli zako kijana bwana. Vipi bwana?
Basi naomba.
Eh bwana, hakuna cha basi unaomba bwana, ondoka bwana. Babu vipi mzee wangu wewe? Wewe mpaka upigwe katika majumba ya kitajiri. Wewe umeambiwa utakwi. Sasa nini unakuja kujisemesha semesha, unatiatia huruma? Mwanamke yuko peke yake. Bwana ondoka bwana. Sitaki, sikutaki bwana. Wewe vipi bwana? Ushaambiwa utaku utaku bwana. Ng'ombe. Jinga kabisa hiyo bwana. Utakwi utakwi. Utakwi, endelea na shughuli zako. Oh, mimi Mariam huna hela. Si tunaangalia mzigo bwana.
I don't know, pengine kukosa pesa ndo shida. Do you know, mapenzi ya dhati ndo heshima. You tell me oh, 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 that you love me na hutoniumiza. Nimekuwa boy, umenitesa kisha ukaniliza. Mapenzi hayako sawa, kila siku kumizwa. Moyoni nakosa raha, yameshanimaliza.
Ah, kama ulikuwa unataka kuniambia kitu hivi, nikasema hapana, nikusikilize.
Kipofu shikisho.
Endelea sasa.
Mimi sina cha kusema mpenzi wangu, nakusikiliza wewe.
Mm. Okay. Kama unavyojua kwamba ni miaka 6 nilikuwa siko hapa, lakini nikasema lazima nitimize ahadi zako. Lazima nitimize yale ambayo nilikuambia au tuliyapanga pamoja. Kwa hiyo nimerudi na kila nilichokipanga au kuahidi na kitekeleza. Limebakia swala moja tu la ndoa, na kama unavyojua kwamba ndoa yetu haina muda mrefu toka sasa. Nataka nifahamu umejipangaje juu ya hili.
Mimi nimeshajiandaa mchumba wangu. Yaani nina furaha vibaya mno. Natamani hata iwe leo baadaye. Niwe tu mke wako. Nakupenda sana Maluvanda. Nimefurahi kuona umetimiza ahadi yako. Unajua umekaa miaka mingi sana huko mpaka nikawa na wasiwasi pengine umeshaoa, lakini mpaka umerudi kwa ajili yangu, ni kweli unanipenda.
Sawa sawa. Mwaluvanda ni mwanaume ambaye hapendi kuwa kama wanaume wengine, kwa sababu wanaume wengi ni wanaume ambao wanapenda kuwachezea wanawake na kuwasaliti na kuwaacha. Lakini nikasema hapana, Mariam ni mwanamke wa maisha yangu, kwa hiyo nakupenda Mariam. Ah, jamani,
Nafurahi kusikia hivyo. Nimefurahi sana.
eti
Nakuahidi sitokuangusha. Naahidi nitakupenda daima. Najua ulikokuwa umekutana na wanawake wengi sana, wazuri zaidi yangu, wenye maisha mazuri zaidi yangu, lakini umerudi kwa ajili yangu. Ni wazi kwamba unanipenda.
Nakuahidi Mwaluvanda, sintokuangusha. Nitakupenda mume wangu. Naomba nikuite mume wangu kabla.
Na mimi ni mmeo, kwa sababu kila kitu ni tayari, kasoro tu ni ndoa. Kitamaduni zetu za Kiafrika, ukishatoa barua na mahari tayari ni mkeo.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Nakupenda sana. Ila ungechelewa kidogo tu.
Ungefanyaje?
Hamna, ningekufuata.
Ulishaanza kunitisha. Ya, ungenifuata pia ingekuwa vizuri, ningefurahi. Hata mimi nilikuwa na mawazo ya kukupigia simu uje, lakini nikaona nchi yenyewe imekaa kidogo haina usalama mzuri, watu wanakufa ovyo, nikasema hapana, sitaki Mariamu wangu aje kuishi bila amani. Sawa. Okay, anyway, hapa ni nyumbani kwako Mariam, na hapa ni kwako kwako kabisa. Kwa ukijisikia chochote, kufanya chochote, anytime you are welcome. Sawa. Cha kukuahidi ni kwamba nitalinda furaha yako. Sintokubali utokwe na machozi kwa ajili yako, na sintokubali umie kwa ajili yako.
Wewe Abdul, una akili wewe? Wewe una akili kweli wewe? Eh? Sasa unataka kunywa vidonge ujiue kwa sababu mwanamke? Unamkomoa nani? Unakufa mwenzako yule mwanamke yupo anadunda, anaolewa na mwanamume mwingine, anaendelea kuwa na uhai wake, wewe tayari upo kaburini unaliwa na nani? Nafunza. Kitu unachotaka kukifanya ni kibaya, tena ni dhambi kwa mtoto wa kiume. Kwa nini unashindwa kuyapokea haya yote ambayo yanakuja hapa mbele yako? Wewe saizi unatakiwa upigane, ufaiti, maisha yako yawe mazuri, hataki kuona, hakutamani tena, aseme bora ningeolewa na Abduli. Kwanza kitu kingine ninachokwambia, wanawake wapo wengi sana. Wako wengi sana. Umemkosa wewe Mariamu, kesho na kesho kutwa unaweza kwenda kumuoa hata mtoto wa Maria Kelly, mtoto wa Beyonce. Unaoa mzungu, unakuja hapa mtaani unatamba. Maisha yako yanabadilika. Hebu relax, relax, relax. Relax. Fanya. Fanya. Acha kulia. Sikiliza nimefanya. Tena unaporite namna hiyo. Nakuomba toa mawazo. Toa hilo jini mauti ambalo liko linakuandama. Wewe mtoto wa kiume umeandaliwa, una kolomelo, unakaba, unatakiwa uvumilie kila jambo linalokuja mbele yako. Kitendo cha kujiua humpi faida mtu yoyote, sana sana unapata hasara zako wewe mwenyewe. Na hata ukienda huko mbinguni haupokelewi kwanza mpaka ifike ile siku yako ambayo ilikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu. Unakaa jalalani, katika hilo jalala lina misumari ya moto, kuna bonge la chato kila muda linakutafuna kidogo kidogo. Sasa kwa nini upate tabu namna hiyo? Kwa sababu ni dhambi kubwa. Lakini unatakiwa uwepo hapa hapa duniani, ufaiti kiume, ufanye vitu vyako. Unakuja unadondosha mgorofa hapa, una gari yako kali. Akutamani mwanamke anatakiwa ajute. Sio wewe ujutie mapenzi. Mbona wanawake wapo wengi, kila muda anarudia jamani. Subiri wakati wako ufike, utakufa kwa raha na starehe, na tutakusherehekea, tutakula pilau. Sasa tunakula pilau la kujinyonga, si aibu hiyo? Hiyo sio nzuri bwana. Usio na roho ya kike, wewe ni mtoto wa kiume. Do you understand me what I'm talking? Huh? You are the man. Stay like a man. Fight. You can get a big woman and you survive with safety and everything. Sitaki nione tena hichi kitendo. Sawa? Haya. Usilie bwana. Usilie. Kuna kina Mariamu kama 500,000 ndani ya dunia hii. Kwa hiyo piga moyo konde. Mimi hata ukitaka niwe chawa wako, niwe chafuda wako, sasa nikutafutie mwanamke niko tayari. Lakini sio hivyo unavolialia kila muda bwana. Alafu unaonekana udhaifu. Mbona mtoto wa kike aliwe ndio unalia kila muda? Kwa nini unakuwa na moyo wa kike Abduli? Hebu jikaze basi. Jikaze. Nisije nikaona tena unashika dawa au kitu chochote ambacho kinaweza kikufanya ukafa. Sitaki. Aingia ndani ukalale. Wewe hamna kulala. Twende basi sebuleni, angalia video na wewe ukiwa pale na kuangalia kama TV ya pili. Sawa? Go there. Unataka kujiua kwa sababu ya wanawake? Mwanamke mmoja tu unataka kujiua. Alafu hana uzuri huo sasa. Mtoto ukimwangalia ni mweusi. Siongee vitu vingi sana.
Hivi huyu kwanza haupajui Rambo wewe? Je, kufika Rambo? Kuna sewa, Kimboka, ukiingia pale unachagua wanawake kama mtumbani. Yaani unachagua unayotaka, nakupeleka ambiance wa 40 40 wale. Ukirudi hapa uko safi kabisa.
You tell me oh, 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 that you love me na utaniumiza.
Mariamu, Mariamu wangu, Mariamu wangu, Mariamu!
Nimekuwa boy, umezoea kisha ukaniumiza.
Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu.
Penzi hayako sawa, kila siku kuumizwa, moyoni nakosa raha, yameshanimaliza.
Mariamu, Mariamu wangu, Mariamu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu. Mariamu, Mariamu, Mariamu wangu, Mariamu wangu,
Kipofu shikisho manati, ingalikuwa sioni naumia.
Wewe Abdul.
Midomo
Mariamu wangu, Mariamu wangu, Mariamu, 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 Mariamu wangu, Mariamu wangu, Mariamu, Mariamu wangu, ndoa yangu, ndoa yangu.
Abdul ana tatizo gani wewe? Abdul. Abdul. Hebu niangalie. Sikiliza. Mimi kakako Kilangaso nisikilize.
Mariamu, Mariamu, Mariamu,
Unaniona? Unaniona? Abduli. Abduli. Wewe. Weka akili yako. Mimi unaniona vizuri? Mimi kaka yako Kilangaso.
Kilangaso, Kilangaso, Kilangaso.
Kilangaso hapa
Mariamu yuko wapi? Mariamu umekuja naye? Umekuja naye Mariamu? Mariamu wangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu.
Abduli, unaniona vizuri? Unaniona? Oh, mama yangu kashaanza kushachanganyikiwa huyu tayari huyu.
Mariamu wangu, Mariamu wangu, Mariamu wangu, ndoa yangu, Mariamu wangu, Mariamu,
Abduli, unaniona vizuri? Unaniona? Niangalie, unaniona vizuri?
Mariamu,
Mimi kaka yako Kilangaso.
Mariamu, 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 Mariamu wangu, Mariamu, Mariamu wangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, Mariamu, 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 Mariamu wangu, Mariamu, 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 Mariamu wangu, Mariamu wangu, ndoa yangu, ndoa yangu, Mariamu, Mariamu, ndoa yangu, Mariamu, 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 ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, Mariamu wangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, Mariamu wangu, Mariamu, Mariamu, Mariamu wangu, Mariamu, Mariamu, Mariamu wangu,
Abduli! Abduli, Abduli, unaniona vizuri? Mariamu Mariamu ndoa Mariamu Sasa mimi nazungumza, unaniona vizuri mbele yako hapa? Mimi kaka yako Kilangaso. Kaka yako hapa. Mimi Kilangaso naongea, unaniona vizuri? Mariamu, unamtaka Mariamu? Mariamu Tulia basi, tulia. Unamtaka Mariamu? Nakuja sawa? Mimi kaka yako nakuja sawa? Nisubiri hapo hapo.
I don't know, pengine kukosa pesa ndo shida.
Mariamu wangu, Mariamu wangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu.
Do you know, mapenzi ya dhati ndo heshima.
Kilangaso, chakula tulichokiandaa leo ni chakula ambacho Abduli anakipenda sana. Hata kama akichelewa kurudi akikuta chakula kimeisha, mara nyingi wanalalamika sana. Kwa hivyo basi nategemea jibu zuri kutoka kwako kwamba Abduli leo amekula.
Kikweli kaka, hivyo unavyoona mimi nimetoka ndani. Na kuhusu hali ya Abduli ni mbaya sana. Kwa sababu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumlisha chakula lakini hataki. Nadhani unafahamu fika, hii ni siku ya tatu leo. Kuanzia juzi, jana na leo Abduli hataki kula chakula. Kila nikijitahidi kumlisha, nambembeleza jinsi ninavyojua mimi, lakini Abduli hataki kuelewa. Na sababu yote ya kukataa kula chakula, kauli yake kubwa anamzungumzia Mariamu. Mbele ya macho yake mimi ananiona ni kama Mariamu. Kwa hiyo najitahidi kadri ya uwezo wangu, namlazimisha mpaka kumkaba ili mradi chakula ale, lakini hali. Hata leo chakula ambacho yeye anakipenda na kukithamini, na pale Abduli anapokikosa anakuwa ni mtu wa lawama, lakini pia hakitaki hata kukila. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ya Abduli inazidi kuwa mbaya, anazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kama kweli mitihani hii inatokana na ndoa au kumpenda mtu ndo sababu ya yote haya, mtu mpaka anafikia hatua ya kuchanganyikiwa kiasi kile. Mimi kweli nashindwa kuelewa. Kwa sababu unaweza ukafikia hatua ukafikiri labda ni mikono ya watu, lakini hapana, tatizo la Abduli na chanzo cha Abduli sisi tunakifahamu. Sasa kwa mtazamo wako, kwa sababu wewe ndo mkubwa wetu na katika familia tupo watatu tunaishi humu ndani, unaweza labda ukalifikiria ili kwa undani zaidi na ukaweza kulitafutia ufumbuzi, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nishachoka sasa. Sijui nianzie wapi niishie wapi ili mradi hali ya Abduli itengemae.
Unajua Abduli hatua aliyofikia sasa hivi ni kubwa sana. Ni hatua hatarishi. Kwa sababu kama mapenzi yanaweza kumfanya hivi, inaweza katokea jambo lingine lolote lile. Mimi mwenyewe wakati mwingine naogopa kumwangalia Abduli. Ni kwa sababu tu mkubwa, unajua ile anajikaza kiume ile kisabuni tap tap, lakini machozi sometimes analenga. Wakati mwingine machozi yanatoka, lakini ndo anadondokea ndani kwa ndani, aenda kwenye roho, kwenye vishimo vya koromero, kwenye vishimo vya utumbo, yani kwenye vishimo fulani vya maini, nakwenda natulia huko. Umeelewa? Lakini najisikia vibaya nikimwangalia Abduli. Ila hii kumtajataja Mariamu, nafikiri suluhisho kubwa Ni kuongea na familia ya Mariamu. Mariamu apatikane hapa angalau Abduli aweze kula. Hata kwa kumdanganya, najua Mariamu hamtaki tena Abduli. Lakini nikajaribu, tujaribu wote kwa pamoja kumshawishi angalau lakaa moja kwa siku Abduli apate kutia kitu kinywani. Ewa.
Hapo kaka umenena. Kwa sababu ni siku ya 5 sasa, lakini hali ya Abduli ni mbaya. Yawezekana kitu ambacho umekifikiria na umekiwaza kinaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwa Abduli. Kwa mimi nadhani tusipoteze muda. Hata sasa hivi jambo inabidi ulihangaikie ili mradi tutoe msaada mkubwa kwa Abduli arudi katika hali yake ya kawaida. Huenda atakapomwona Mariamu atapata auheni.
Sasa tufanye hivi. Wewe baki mwangalie Abduli.
Sawa.
Then let me try. Sawa?
Sawa kaka, mimi nakuamini kwa hiyo.
Ngoja nijaribu. Wewe mcheki Abduli.
Sawa. Sawa.
Vipi bwana?
Bwana mavazi nikamkumbuka alichoki.
Ah.
Hicho kikofia ulivyo kichopo hapo juu. Nikasema ni yeye mwenyewe Choki.
Ndio vikofia vyao hivi. Hata wewe unapotokea hivi, nikajua nyota waziri. Mule mule na huo mwanya.
Mwana mama lakini huyo.
Huo mwanya bwana ndio hivyo hivyo bwana.
Ah, sawa sawa, sawa sawa.
Bwana sasa, hebu tuachane nayo.
Ndio ndio.
Nimekuja hapa kwa jambo muhimu sana.
Sawa.
Nafikiri unajua taarifa zote zilizopo pale nyumbani kwangu. Tangu mtugee ile adhabu ya taarifa kwamba harusi ivunjike kwa wakati ule, mpaka leo Abduli hayuko sawa. Na nahisi utakuwa unalijua hili swala.
Sawa sawa.
Sasa siku zinapozidi kwenda Abduli anazidi kubadilika kimatendo na hata katika tabia za ulaji, za maradhi kiujumla. Yule bwana ana siku ya tatu anashindwa kula na aongei na mtu yoyote, na sio kuongea tu, yani akitamka neno ni Mariamu. Mariamu ndoa yangu, Mariamu ndoa yangu. Mimi mpaka naona simanzi na mkwepa wakati mwingine. Kwa hiyo ujaji wangu hapa kama familia, kama marafiki wa zamani ambao tumeshibana vizuri, tukashushana maji ya kunywa na vitungo vikatoka mpaka leo na kuomba tumpate Mariamu aende pale angalau akamrahai kumgilibu gilibu tu, ili mradi Abduli ale chakula arudi katika afya yake. Hilo ndio ombi langu kwako.
Hapana. Hapana. Hilo jambo haliwezi kuwezekana bwana. Mariam tayari ni mchumba wa mtu. Mume wake akija kusikia yule husband to be, hata nifikiriaje mimi? Leo hii nije kumwambia kwamba bwana Mariamu amekuja yule hara yake, sijui kakata kula akaenda kumlisha. Vinawezekana vipi bwana? Mbona unataka kunitoa akili na umri huu ndugu yangu? Ila ili tuweze kukifanya, niweze kuingilia kati, ni bawabu, lazima irudi katika biashara. Sijui umeshanielewa bwana. Hapa bila 300,000, 250,000 siwezi kufanya hiyo shughuli.
Ah, wewe una akili kweli ndugu yangu? Nimekwambia Abduli anaumwa, yuko hohe hahe. Sasa unakuja kuniambia nitoe 200,000, 200,000 ya nini? Wakati mtu anatoka tu hapa anaenda mara moja anamlagai anarudi. Mbona unakuwa mwanga mchana mchana ndugu yangu? Kwa nini unaloga mchana kwa upe hivi? Unakosa utu, una roho ya huruma. Haya mambo yote mmeyataka nyinyi. Mdogo wangu anateketea, unataka afe basi uje kumla nyama. Ndio hicho unachokitaka? Tuokoe uhai wa Abduli bwana.
Huyo naye bwana, sikia nikwambia bwana, acha kuchekia ujinga. Huyo Abduli, ina maana huyo Mariam ndio mwanamke wake wa kwanza. Hakuwahi kupenda mwanamke mwingine, hakuwahi kuachwa. Wewe hujui mapenzi, hayo mambo ya mapenzi tumwekeni miziki ya kina Aslay, asikilize, sikiliza kistamka sawa bwana. Huyu vipi? Acha kuvuruga vuruga vitu bwana. Acha hayo mambo siyataki bwana mimi.
Lakini si ndio maana nimekuja nimeomba. Ujue ni ujamaa. Na tatizo limetokea kwenu, nakwambia tena, tatizo limetokea kwenu. Hicho unachokileta wewe ni kibaya sana.
Bwana.
Alafu wewe ndo mwenye kauli hapa. Namuomba Mariamu, mimi niko tayari hata kumbeba hapa begani nimpeleke pale mdogo wangu awe hai tu ndugu yangu.
250,000.
250,000 ya baba yako. Wewe una roho mbaya sana wewe.
Sawa sawa.
Wewe una roho mbaya sana na katika msiba usifike, kitokea amefariki.
Si sawa.
Mimi nakwambia, yani wewe ni mwanga mchana, mwanga wa mchana kabisa unaonekana.
Sawa.
Mpumbavu kabisa mmoja wewe. Na nakwambia nisije nikakuona sehemu yoyote katika maisha yangu.
Sawa.
Mwanangu mdogo wangu anaumwa, mmesababisha nyinyi, wewe unashindwa kumleta mwanao nani pale aje amuone tu mara moja. Kipi kinachokufanya ushindwe?
Kama fala bwana.
Bwana, hapa ni hela tu. Mimi kaona msiba siji kwenye 40 na kuja.
Eh bwana, usinikolomee nitakuja kukupigana jiwe.
Nini? Wewe mimi nitakupiga na jini. Yaani ili ukichukua jiwe ukirusha, mimi tayari nishatafuta jini lilipo, nishakutupia jini mirubani bwana.
Baridi.
Kuna masuala hayo mirubani, nina chama kabisa ndo naendesha. Msukani, wewe vipi bwana unanitisha tisha? Fosi sasa hapa nitie geti la nani, usiendi tena safari yangu sasa. Ah. Eti siendi safari yangu. Niendelee na shughuli zangu sasa. Changanya huyu.
Kwa hiyo bwana Mwambwende, hali ya bwana mdogo Abduli imezidi kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kwenda. Maana mpaka sasa hivi imefikia hatua hata kula chakula imekuwa ni mtihani. Na kauli yake kubwa yeye anamhitaji Mariam. Hivi mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe, kaka ameshaenda kuzungumza na familia ya Mariam ili Mariam aje aonane na Abduli arudi katika hali yake ya kawaida.
Aisee bwana, poleni sana. Bwana, hiyo hali yake inasikitisha cha kutosha sana. Mimi niwape pole. Ehe, inakuwaje bwana mkubwa?
Hivi mpaka sasa hivi nasubiri majibu ya kaka.
Na anasema bwana asemwi bwana.
Naona ndo kafika sasa. Nadhani kila kitu kitakuwa kimeenda.
Sikia mdogo wangu. Kuna watu katika mji huu wana roho mbaya sana. Mwambwende, huyu Abduli sio bure. Kuna watu wanatia mkono angalau hata afe, hawataki kumuona kabisa duniani.
Kaka ukizungumza hivyo nakosea. Kwa sababu matatizo ya Abduli tangu anavyoanza mpaka sasa hivi wewe mimi na wewe tunayafahamu. Sio bana, unapozungumza masuala ya ushirikina haipendezi. Tatizo la Abduli linajulikana kabisa. Kwa nini kaka uzungumze vitu kama hivyo?
Jambo la ushirikina bwana Mkojani huyu hapa anahusika moja kwa moja. We mimi naenda pale namwambia mdogo wangu anaumwa, yuko na hali mbaya sana. Anatakiwa Mariamu aende pale akamsaidia angalau wale hata mara moja mara mbili tatu. Walau Abduli arudi katika hali yake, anasema anataka 200,000.
Lakini hilo kaka haliwezekani. 200,000 kwa sababu akuja kuzungumza tu na mgonjwa hapa. Yaani kumkataa amemkataa na saizi anataka 200,000. Hilo jambo alivyo.
Ya nini?
Ya nini sasa hiyo?
Bwana mkubwa, hebu nieleweshe. Hiyo 200,000 nini tatizo? Nini imekuwaje bwana Mkojani mpaka akataka hiyo 200,000? Hebu nielewesheni.
Mambwende nasema hivi, mimi nimetoka pale tena nimejishusha, nimeenda mikono nyuma.
Naam.
Namwambia ndugu yangu Mkojani, bwana samahani, Abduli yupo na hali mbaya sana.
Ndio.
Lakini mara zote huwa anamtaja Mariamu. Sasa kama anamtaja Mariamu, tunamuomba angalau dakika moja yake tu aje kumlisha Mariamu hapa nyumbani, aje kumlisha Abduli.
Ndio.
Lakini bwana mkubwa amesema hawezi Mariamu kutoka pale nyumbani bila 200,000. Kila kitu mchongo, kila kitu mchongo, mtu afya anatuletea mchongo, si uchawi huo?
Sasa kuna binadamu unaona kuongea naye tu hivi ili ale chakula.
Kwa hilo Mkojani amekosea sana. Na mimi ninavyofikiria kwamba mimi naona hapo bwana Mkojani kakosea, hajatumia utu wala ubinadamu wenyewe hajauweka kabisa hata chembe. Ila usisingizie uchawi. Sasa mimi ndugu zangu, mimi kama mimi nitajitolea 100,000 ili tuokoe uhai wa Abduli. Abduli anateseka jamani. Hebu tumuoneni huruma Abduli. Abduli hali yake ile tunaweza tukamkosa. Mimi nitajitolea 100,000. Mimi kama mimi.
Sawa. Mimi hapo naweza kuungana naye bwana Mshenga. Nitatoa 50,000.
Sawa.
Hapo ni sasa tutafanyaje?
Na mimi nitatoa shilingi 50,000.
Hapo sawa.
Shilingi 50,000 tu. Atoke kwake kule aje hapa Mariamu kuja kumlisha tu. Nitatoa 50,000.
Sawa, haina tabu.
Ni kumrakiraki tu. Sijui umeshanielewa mwanangu. Swala lililokuwepo hufanyi mapenzi. Unajua kuna muda mwingine inabidi tufanye maigizo. Sio umenielewa bwana? Sio kwamba labda jambo labda liko serious, ni kama magirishi magirishi, magreen magreen, mabobishi. Tunaenda kufanya mambo mabobishi mabobishi. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo usichukulie kwamba ni kitu kipo serious, sio mapenzi. Hakuna mapenzi tena mwanangu. Umeelewa mama?
Ba mdogo, mimi ninakupenda sana pia ninakuheshimu. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Lakini mimi kwenda kule ni kama vile matapishi imetapika afu na yala tena. Ba mdogo, mimi siwezi bwana.
Achana na maneno ya kwenye miziki. Maneno ya miziki achana nayo, wale ni waongo. Wanaimba vitu alafu hawafanyii kazi wala nini. Wewe usichokijua mwanangu, mapenzi niliyokuwa nayo sijawahi kukufelisha hata siku moja. Hakuna hata siku moja ambayo mimi nimefanya kitu cha ajabu nikakupeleka sehemu au tukapanga plani ikawa mbaya. Plani zote tunashirikiana mama. Shida nini? Hakuna kitakachoharibika. Wale nao binadamu wamekuja wameniomba zaidi ya mara tatu hapa, wanakuja wanajilizaliza. Mara yule bwana sijui hataki kula, yule bwana hawezi kula mpaka kuone wewe. Nikajisikia huruma unavyonikatalia mwenetu, ubaya ubaya mama, hebu likubali hilo, likubali hilo, mambo mengine endelee, tusije tukaharibu shughuli yetu hapa likatokea zahama.
Ba mdogo, mimi nitaenda tu kwa ajili yako kwa sababu tu nakupenda na nakuheshimu. Lakini kule mimi sipendi kwenda babangu.
Alafu sichokijua hili jambo nikaliweka katika biashara, sio bure tena.
Wale mabwana walivyokuwa wanakuja kuja kujitia huruma hapa kujilizaliza, nikamwambia basi hatuwezi kufanya hiyo dili mpaka tulipwe 100,000. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza mkononi kwangu nina 100,000 tayari nishachukua. Na kama tutakubaliana mwanangu, ukitaka kwenda kule kama nilivyokuambia sio bure, katika hiyo 100,000 basi mimi niko tayari babako. Wewe uchukue shilingi 60,000, mimi nichukue 40,000, au sio bwana? Au wewe tuchukue 50 kwa 50, wewe unachukua 50 mimi 50. Au tufanye hivi basi. Tufanye mimi kama baba, kama mzazi ambaye nimetengeneza jambo, sitaki kugawana hela sawa kwa sawa na mwanangu. Tufanye hivi, wewe uchukue 40,000, mimi nichukue 60,000 mwanangu. Unaonaje hili?
Ba mdogo, mimi nitaenda kwa ajili yako kwa sababu tu ninakupenda na kuheshimu babangu, mimi nitaenda. Hiyo hela tu ichukue yote, usinipe hata shilingi 100. Kwa sababu babangu amenisupport vitu vingi sana mpaka hapa nilipofikia. Kwa mimi nitaenda tu.
Basi hakuna shida mwanangu, hiyo hela nachukua kweli. Si jambo la kujiuliza uliza, kwa sababu wewe ni mwanangu, nikuonea huruma basi. Nikupe hata 2,000 ya boda boda.
Hamna baba, mimi hela ninayo, usijali, wewe baki nayo tukusaidie.
Ah, kweli mke wangu wa safari hii ana hela. Mke wangu ana hela eh. Umekataa hadi 2,000. Mariamu wewe naye kujua 2,000 umeikataa. Eh bwana, ningepata Mariamu kama nyie watatu tu. Hapa sasa ningekuwa na bonge la supermarket. Tungekuwa mbali kimaisha. Mwanangu umekuwa mradi kipindi hiki napiga hela. Ah, kweli bwana, mtoto mgumu wa kike pale unapomlea tu. Ila akishakuwa mtu mzima watu wanakusaidia kulea. Mwanangu ananiletea hela. Nakupenda mama eh.
Nakupenda pia baba, usijali babangu, nakupenda na nitaenda.
Kwa hiyo mwanangu, kama umenikubalia, kilichobakia hapa ni ratiba. Wale mabwana nitawapigia simu waandae chakula kizuri. Wewe unaenda kule kama malkia bwana, queen wa mchezo. Wakuandalie chakula kizuri, unamlisha na wewe unakula kula, unakuwa kama mzazi, unamlisha mtoto tonge moja, wewe unapiga tano. Yani unafanya hivyo. Kwa hiyo kule kitu kinaenda kuwekwa vizuri, kesho unaingia katika hiyo deal na inakuwa ni kama siku tatu inatosha. Kama hataki kula basi. Asante mama. Basi haya, nafanya fanya usafi huko.
Haya ba mdogo.
Kuwa makini, ni maigizo, geresha geresha, tunaenda kumdoea doea, udoezi udoezi tu, ubuje ubuje.
Nibadilishe kofia ili unione vizuri jinsi ninavyoongea na wewe. Kwa nini una roho mbaya? Kwa nini unakosa roho ya kibinadamu? Eh? Unajisikia raha Abduli anapoteseka vile? Unashindwa kuona huruma ya kusema kwamba huyu mwanaume nimemtesa kiasi hichi, basi nirudishe moyo wangu nyuma, ukubali kuolewa naye ili mradi sisi tutulie tu na maisha yetu. Abduli arudi katika hali yake ya kawaida. Why you do this? Eh?
Kosa ni la nani hapo? Kosa langu ujinga wake. Yeye ndo ana makosa. Kwani mimi wa kwanza kumwacha au alianza na mimi? Hakuwahi kuwa na wanawake wengine kabla yangu? Kuachana ni tatizo? Nimesema simtaki. Huo utu uzima wenu mkae na Abduli muongee naye, sio mimi.
We, chunga mdomo wako. Alafu angalia mtu unazungumza naye ni nani. Mimi ni mkubwa wako, familia nzima inaniheshimu mimi. Wewe kwangu ni mdogo mdogo sana wewe. Umetoka kwetu unajua umekuja kwa bei gani hapa? 200,000 tumekuleta, alafu unajibujibu jeuri tu. Wewe.
Niliwaomba mtoe 200,000 yenu, si ujinga wenu na upumbavu wenu. Baada ya mkae na huyo Abduli muelekeze na nifuata, mimi nina shida gani? Mimi nina tatizo? Huo utu uzima wenu mngekaa na Abduli muelekeze, sio mimi. Kwa nini ananing'ang'ania kiasi hicho?
Kijiji kizima kimejaa wanawake, aniona mimi tu. Yaani miaka miwili kama miaka 10 iliyopita hapo ning'ang'ania, simtaki wala simuhitaji. Atafute mwanamke mwingine.
Afu wewe chunga mdomo wako.
Hajawahi kuachika yeye.
Chunga mdomo wako. Angalia unazungumza na nani, wewe ni mtoto mdogo sana, nitakupiga hapa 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 tuko nyumbani kwetu ujue. Nakwambia. Tuletee uchawi sisi. Mwambie huyu. Mimi kwa nasira napigaga watoto wa kike. Napiga.
Mariamu, sikiliza. Sawa? Hapa wote ni watu wazima. Alafu hizo pigo ambazo unazileta wewe hata hazistahili. Kuwa na roho ya utu, kuwa na roho ya ubinadamu. Wewe na Abduli mmetoka mbali sana. Angalia vingapi ambavyo mmeaidiana hapa katikati mpaka kufikia hatua ya ndoa, lakini leo umekuja kubadilika. Basi rudisha moyo wako. Olewa na Abduli. Ili mradi hali yake irudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo unakuwa hivyo.
Tumetoka mbali wapi? Naona kama mnanipigia makelele. Atafute mwanamke mwingine, mimi simuhitaji. Kwa nini mnaning'ang'ania mimi tu? Yaani familia nzima mnanishupalia mimi. Kwa hiyo mimi wa ajabu kumwacha Abduli.
Bwana sikia. Achana na huyu ujue mchawi tu.
Hiyo ni roho mbaya unajua unaongea.
Ni lo sio roho mbaya, ni uchawi. Huyu mtoto wa kike hapa anataka maneno yake kijinga jinga tumpige baadaye ndio kujitangaza kwenye Instagram. Tutakupiga kweli sisi. Tutakudunda nakwambia. Kwanza jikatae, sepa. Sepa.
Ondoka bwana.
Sawa, mimi naenda, ila kwenye harusi yangu naomba muhudhurie na wakaribishe.
Watahudhuria wachawi wenzako, mjinga mmoja.
Afu hizo jeuri hizo.
Takupasua pasua hapo uje kusema umepigwa na spana. Kwa mikono ya kiume tumekupiga, mjinga nini wewe? Wewe mwangalie kwanza jinsi alivyo. Yupo kama kibibi jitu sio kibibi jitu, bimkola sio bimkola, yani eleweki eleweki, bitishomvi sio bitishomvi, yani yupo yupo tu.
Sura yake yenyewe mbaya.
Wewe unamuonaje?
Roho ya kutu tu, mwanamke una roho ya kutu.
Roho ya kutu ana roho mbaya. Huyu kapandikizwa uchawi na mkojani. Huyu kalishwa. Kalishwa usembe huyu.
Yaani ndio hivyo hivyo, roho mbaya tu.
Mimi nakwambia kabisa, yani huu ni uchawi mtupu. Hao wanatamani si mdogo wetu afe.
Familia nzima. Yaani kwanza sijui ilikuwaje kwaje tukaja kwenye familia yenu.
Hawana jambo lolote. Sasa wewe mtoto wa kike, kwa sababu wanawake ndio wanakuwaga na huruma. Mtu bwana wake yule pale wiki ngapi?
Lakini ana roho kama ya kutu.
Fudemu huyo. One day yes mwanangu. Wewe tulia. Wewe tulia mdogo wangu. Mdogo wangu.
Iko siku na tafsiri sasa.
Wewe sikia. Wewe usiku simemwona pale anavomlisha. Klimisha.